Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir na tulikuwa tumemaliza kwenye aya ya 28 kwenye sura hii ambayo inasema alam tara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humurun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Hii ndio aya tulizozingatia aya mbili hizi kwenye darasa lililopita, na tukajifunza mengi katika aya hii au aya mbili hizi, vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba au ameteremsha maji kutoka juu na akatoa ndani yake kupitia maji hayo thamarati mukhtalifa alwan, vitu mbalimbali, viumbe mbalimbali vinapatikana. Vile vile wa minal jibalu judadun bidu, tukaona majabali mbalimbali yenye rangi mbalimbali, rangi nyeupe, nyekundu, nyeusi, na njia zake basi zinachukua zile zile sura za nini, za yale majabali yenyewe yaliyokuwepo. Vile vile minan nas wa dawabi, watu na viumbe vingine vyote vilivyokuwa hai vinavyopita katika ardhi, wal an'ami, na wanyama vile vile, mukhtalifun alwanuhu, wote hao wenye rangi mbalimbali, kuanzia mwanadamu na viumbe vingine vinavyopita juu ya ardhi, wanyama, wadudu wadogo wadogo, hao wote mukhtalifun alwanu, rangi mbalimbali. Indama kadhalika, vile vile hao rangi mbalimbali. Na tumeona vipi kuanzia wanyama, majani, miti mingine majani yake rangi zake manjano tu, au sio? Kuna nyingine miti yake rangi mchanganyiko manjano, kijani, kuna nyingine kijani zilikuwa zimefunguka kijani, yote tofauti. Wanadamu vile vile wana rangi mbalimbali. Kuna hawa rangi nyeusi, hawa nyeupe, hawa nyekundu, hawa mchanganyiko, kuna rangi nyingine, yani rangi ukiwatazama wanadamu unakuta nini? Unakuta wengine baadhi mweupe ule wa kukoza, na wengine unakuta ule uso wa kukoza, na wengine wakuta wekundu, na wengine rangi za rangi mtu binadamu huyo huyo alioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rangi vile vile ukasema hakuna rangi nini? Hakuna rangi moja. Hata iko rangi nyeupe lakini si nyeupe hiyo peke yake. Kuna rangi nyeupe ndani yake kuna rangi nyeupe chungu nzima. Rangi nyekundu tumeona hapa kuna rangi nyekundu vipi amsele? Zilokoza, zilokuwa nyepesi, zilokuwa hafifu zaidi, au sio? Zote hizi zipo na zote hizi katika utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dawabi tukasema daba. Zama Allah akatumia hapa wa minan nasi wa dawab wal an'am, au sio? Aina ngapi? Aina tatu kazungumza hapo, au sio? Minan nas, watu, wadawab wal an'am. Zama ile tabiri ya Qur'an, Allah anapotaka kuonesha vitu kwa kuvipambanua zaidi watu waweze kufahamu. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala nas, watu, alafu akasema dawab, sawa, alafu akasema al-an'am, wanyama. Hawa wote watatu wanaingia katika dabba, sawa. Hawa wote watatu wanaingia katika dabba, lakini Allah hapa katupa kwa tafasili. Mtizame binadamu peke yake kwanza, halafu atazame daba wengine wale wa viumbe vingine hai vidogo vidogo, hasharati hao wadudu wengine wanaopita katika ardhi waliokuwa hai.
Vidogo viwe vikubwa. Halafu akatupa na anaam, akatupa na nini? Na wanyama. Kwa hivyo hizi ni tafasili. Tumefahamu jamaa? Kwa hivyo wote hawa watatu wanaingia katika daba, lakini katika baadaye kila mmoja anaingia katika kundi lake. Tumefahamiana, mwanadamu anabaki na wanadamu, wadudu wadogo wadogo wanabaki kama ni wadudu wadogo wadogo wenye mbawa, wasombawa, kama ilivyokuja katika aya kusoma aya surat Nur, wallahu khalaqa kulla dabatin min ma'in. Tutapambanua zaidi aya hizi. Allah kwamba ameumba kila kinachopita juu ardhi, kinachotembea juu ardhi. Sawa, amekiumba kwa nini? Kwa maji. Wakati mwingine wapo wanaoishi mpaka hasharati ndani ya ardhi, nyungu nyungu, au sio? Unakafukua ukamkuta mtu anatoka. Tazama aya surati Nur inatubainisha zaidi. Wallahu khalaqa kulla dabatin min ma'i faminhum man yamshi ala batni, katika hao kuna wale wanaokwenda wanaotembea kwa tumbo, nyoka, au sio? Na watu wengine walikuwa hawana miguu, au sio? Tunaita reptiles, au sio? Aina hao wadudu kama hao. Wa minhum man yamshi ala rijlain, na wengine wanakwenda kwa miguu mingapi? Miguu miwili, akiwa nani? Akiwa mwanadamu. Sawa. Wa minhum man yamshi ala arba, kuna wengine wanakwenda kwa miguu mingapi? Minne. Wanyama wengine kuna kuku, kuna binadamu wanakwenda kwa miguu mawili, kangaroo, kuna chungu nzima hapo. Wengine wanakwenda kwa miguu minne, wanyama chungu nzima wanakwenda kwa miguu minne. Yakhluqu Allahu ma yasha, Allah anaumba anavyopenda, anavyotaka. Na sio hao miguu minne na kwa tumbo tu, kuna wengine wa miguu chungu nzima, kina jongoo, au sio? Miguu chungu nzima anakwenda. Kwa hivyo yakhluqu ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sawa, kwa hivyo unaona tafsiri ya daba hiyo sasa hivi, au sio? Tumeona ufasaha zaidi wa daba. Hiyo ni aya katika surati Nur, aya 43 kwenye surati Nur. Aya nyingine inasemaje katika surati Al-Ankabut? Wa ka'ay min dabat la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Sawa. Wa huwa as-sami'ul alim. Yaani katika viumbe vyote hakuna mtu ambaye anaweza, hakuna kiumbe ambaye ikaviruzuku viumbe hivyo. Lakini nani anaviruzuku? Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuviruzuku. Kwa hivyo kazungumza hapa ni daba. Sawa. Kila kiumbe, hakuna mtu anaweza kuruzuku kiumbe chochote, lakini Allah ndio anaviruzuku. Wa minan nasi wad-dawabi wal an'am mukhtalifu, kama tulivyoona mukhtalifu alwanuhu kadhalika. Hiyo ndo aya yetu ambayo tumeisoma hapo. Alafu daba nyingine imetumika katika surati Saba kuonesha kwamba vidudu vile vile vinaingia katika nini? Katika daba. Falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabatul ardi taakul min sa'ta. Baada ya Nabii Sulemani kufariki hakuna aliyetambua kufa kwake, au sio? Yani hakuna aliyetambua kufa kwake. Kwa hivyo ila dabatul ardh, baada bakora kudondoka ndo akajua jamaa kumbe kisha. Kwa hivyo dabatul ardh hapa tufahamiana, ndio sema wadudu wa nini? Wa ardhini. Tumesema ni mchwa, au sio? Dabatul ardh. Kwa hiyo hii ndio jumla ya mafumo ya nini jamaa? Mafumo ya daba katika Qur'an. Nafikiri iko wazi eh? Basi ikawa mtu akaja akatuzonga zonga, tuna aya zimezungumzia ufasaha kabisa. Tukiendelea na sura yetu hii au aya yetu hii ya mwisho ya 28 tulikuwa tumezungumza, tumeona inma yakhsha Allah katika kipande cha mwisho, inma yakhsha Allah min ibadihi ulama inna Allah azizun ghafur. Akiwa wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala nani?
Tunasema ni watu ambao wenye elimu, au sio? Watu wenye elimu ndio wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye elimu. Na hakika Allah afu anasema yeye, inna Allah azizun ghafur, inna Allah, kwamba yeye ni mwenye nguvu asiyeshindwa, alafu vile vile ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kusamehe madhambi. Azizun na ghafur. Sasa hawa maulama ndo nani? Sawa, tunasema tu sote maulama wana sifa gani, wana kazi gani katika jamii hii? Nafikiri ndio nilikuwa nataka tuichangie hapo kidogo, tuchangamshe. Mwalimu Said, maulama ndo nani hapo? Tunasema tu watu maulama eh,
Elimu wenye elimu, wenye kutoka sawa, wenye takwa
wana takwa.
elimu yao.
Naam, au tunasema ndo ulama kwa watu. Kwa hivyo maana maulama wanakuwa na sifa nini? Wana sifa nyingi, au sio? Wana sifa nyingi na wana kazi katika jamii vile vile. Sasa katika ulama wataalamu, tunaweza tukasema kuna wataalamu wale moja kwa moja katika dini na kuna wataalamu wale katika masala mengine ya kisayansi na nini. Sawa, hao wote tunaweza tukahesabu kama nini? Wote wanahesabu katika maulama. Ulama alfalaki, ulama tibi, wote wanaingia katika swala la wataalamu, kwa sababu tunapozungumza ulama maana yake mtaalamu, ndio maana yake. Tunafahamiana? Ndio maana kwa ujumla ni mtaalamu wa aina yoyote. Lakini wakati mwingine tuna khasisi wakati mwingine moja kwa moja katika ambao katika taaluma za dini, lakini haina maana kwamba wengine taaluma zao haziwezi kuwapelekea katika ucha Mungu. Zinaweza kupelekea katika ucha Mungu ikiwa watazisoma vipi? Watasoma vizuri na wataingiza watakuwa wamesoma dini vile vile. Kwa hivyo taaluma hizi zapelekea kwa nini? Kuwapelekea katika ucha Mungu, kwa sababu elimu yoyote inampelekea mtu katika ucha Mungu. Sawa jamaa? Elimu yoyote anayesoma, kwa sababu elimu hizi asili nani? Asili yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ni vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviweka, ni kanuni za kimaumbile katika maisha. Kwa hivyo hizi ni kanuni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwenye kusoma kanuni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala akazifahamu vyema, zitampeleka katika imani. Tufahamana? Zitampeleka katika imani. Na ndio maana tunaona watu mbalimbali, masayansi mbalimbali, wanasayansi mbalimbali wanapokuwa wamekwenda ndani kabisa wakasoma wakafahamu, zinawapeleka elimu katika imani. Au sio? Wanasilimu watu. Watu wanakwenda katika fadhaa ya mbali, katika anga mbali, wanakwenda katika bahari, wanakwenda katika tibu, mambo ya nini, sayansi ya tiba na kadha. Kina Maurice Bucaille wanawatazama watu hivyo katika maumbile ya wanadamu. Wanafika baadaye wenyewe wanaingia katika nini? Wanaingia katika Uislamu. Kwa hivyo elimu daima yadu ila imani. Inampeleka mtu kwenye nini? Kwenye imani. Madam ataisoma akiwa ni mwenye kifua wazi. Sharti la kusoma elimu nyingine ni hizi kupeleka katika imani, uwe na kifua nini? Uwe kifua wazi. Sio wewe wake wewe uko una vitu vyako hutaki kubadilika. Sawa, kifua wazi maana yake uweze kupokea, uweze uone vitu kwa uhakika. Tunafahamu? Kwa hivyo tukizama sifa za maulama, kwanza katika sifa tumejaribu kuzisema mbili tatu hapa hizi. Sifa ya kwanza ambayo tunaizungumza hapa, kwanza ni ucha Mungu, kama alivyozungumza Mwalimu Hussein. Ili alim, mtu awe alim awe na ucha Mungu. Ni kama ilivyokuja katika aya, inma yakhsha Allah min ibadi ulama. Kwa hivyo katika aya mwanzo imekuja nini? Khashya, uoga ndio unajenga ucha Mungu na elimu. Sawa? Woga, elimu ndio unapelekea kwenye nini? Kwenye ucha Mungu. Ikiwa mtu hana elimu alafu hana khashya, hana hofu, hawezi kuwa na ucha Mungu hata siku moja. Akiwa na elimu alafu akawa hana woga, hawezi kupata ucha Mungu. Kwa hivyo tunda la ucha Mungu inapatikana kwa nini?
Elimu na kuweko woga. Ndio fahamu jamaa, hivi vitu vile kwa hivyo alimu yote anatakiwa lazima atengeneze vitu hivyo, atengeneze sifa hii, na hivyo vinampelekea katika unyenyekevu, khudhu. Naam. Sifa nyingine ya alimu au maulama, kujishughulisha na kutafuta elimu. Sawa, lazima mtu awe na nini? Anatafuta elimu, sababu elimu ndio inombadilisha mtu. Elimu ndio inombadilisha mtu. Pasina elimu hawezi mtu kubadilika. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kwa hivyo hapa na maana change, mabadiliko yanapatikana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya elimu. Kwa hivyo mtu ili awe mtaalamu au ili awe ulama, lazima azidishe katika kutafuta elimu. Sawa. Ikiwa atabaki vile vile mtu na elimu yake aliyokuwa nayo vile pale akaridhika nayo, hawezi kuwa na ucha Mungu. Halafu atambue kwamba yeye ni mrithi wa nani? Alulama warathatu nini? Warathatul anbiya. Na mitume hawarithiwi mali, lakini wanarithiwa nini? Wanarithiwa elimu. Kwa hivyo inatakikana yeye lazima saa zote awe mtaalamu yoyote, ni hivyo anatakiwa. Mtaalamu wa tiba hawezi kuwa yeye tabibu mahiri ikiwa ile ile baada ya yale masomo aliyomalizia chuo kikuu au wapi, ikawa ndio yale yale shahada yake ya mwanzo ile, au sio? Bachelor yake ya mwanzo, baccalaureate yake ndio ile ile, akawa hana movement, haraka yoyote ya elimu, hana kutafuta vitabu huko na huko akasoma, wala hana pengine kushiriki katika semina na hizi na zile za kumchangamsha akapata vitu vipya. Utabaki pale pale, huwezi ukahesabiwa kama nini, ukahesabiwa kama ni mtaalamu au tunaweza tukahesabu kama huyu mtu mtaalamu. Leo kuna vitu vipya kila siku, vitu vinatajaddad, vinakuja vitu vipya katika fani mbalimbali, au sio jambo? Tiba ya miaka 10 ndio tiba ya leo, eh? Tiba ya miaka 10 nyuma ndio ile ile leo wanaotumia watu vile vile. Kama teknolojia ya tiba haijabadilika, inabadilika, kila kitu kinabadilika. Kwa hivyo anatakiwa mtu ili awe alim au saa zote ana nini, yupo hai katika kutafuta elimu. Kwa mtu mwanachuoni wa Kiislamu anatakiwa daima, kama ni yeye anahesabiwa kama ni shekhe katika jamii, basi daima awe hatoshelezeki na elimu. Na watu wawili, mtu mmoja kusoma mwenye kutafuta elimu hatosheki, kama alivyokuwa hatosheki mtu mwenye kutafuta mali. Talibani la yashbane, au watu wawili hao wenye kutafuta wawili hawashibi, mwenye kutafuta mali na mwenye kutafuta nini, mwenye kutafuta elimu, hao daima hawashibi, siku zote wana njaa. Sasa ukimwona akishashiba huyo, basi jua sio nini, si kweli, hatafuti mali, au sio? Mwenye kutafuta mali siku zote ana nini, ana hunting sawa sawa. Akipata 50 leo hapa anatafuta kesho, anahesabu hesabu ya ngapi? Ya 100, au sivyo? Jamani, ndio unaona matajiri katika jamii zetu vipi wanavyohangaika. Kila biashara anaweza naye anaweza ukamkuta yupo mpaka biashara nyingine, na wale watu wa China wanapiga kelele, hatuachii hata hizi, au si kweli? Ukiuza ubuyu naye atatengeneza ubuyu uliokuwa best zaidi, bora zaidi. Ukitengeneza malai atatia vanila, atakupita. Na vanila huwezi kuinunua kwa urahisi. Kwa huyu ndio mwenye kutafuta mali na mwenye elimu vile vile, hashibi daima. Naam. Na ukiona katika jamii watu wako wavivu katika kusoma, basi tambua jamii haina nini? Haina wataalamu. Ina watu waliosoma tu, lakini haina wataalamu. Tofauti kuna baina ya kwa mtaalamu na watu waliosoma.
Sawa, wataalamu ni watu ambao wanakwenda mbele daima. Wasomi ndio wale waliosoma kwa pengine kwa kawaida, tukasoma mtu akapata kazi na basi, au sivyo? Lakini wataalamu ni wale watu ambao siku zote pia wanafikia mpaka kufika katika masuala ya ugunduzi, masuala ndio kama tunaona katika Uislamu wote nao tunaona watu vinini hao wa mashekhe wakubwa, mamufti katika masuala ya fikhi na nini, wanaandika vitabu, mwingine mpaka wanakuja na madhehebu zao kama kina Shafi, Hanbali, Maliki. Umeona watu wanakwenda ni daima wanakwenda mbali katika elimu, na elimu haina mwisho. Sifa nyingine kuwa na ikhlas na ukweli. Ni katika hizi sifa za mwanzo mwanzo zi muhimu, sawa? Ikhlas na ukweli, lazima sidqi na ikhlas. Alim lazima awe mkweli, sawa? Sio anazungumza kitu watu wengine kwa sababu kinampendelea yeye, kwa sababu ya fikra ya pengine ikatokea katika migongo ya mashekhe aina fulani, kwa hivyo anazungumzia kwa sababu ya mashekhe, kulinda mashekhe zake, sio kulinda nini, sio ukweli wa elimu. Ndio jamaa, kama pengine mtu kasoma pahala fulani, mashehe wanamzama huu, basi hata kama atajua kuna walakin katika msomo huu, lakini madamu ni mashekhe zake hawezi nini, hawezi kutaraja, hawezi kurudi nyuma, analinda nini? Analinda mashekhe. Sasa sio kweli katika elimu. Ukweli katika elimu na ikhlasi, hata kwamba umesomeshwa na shekhe alikuwa babako aliyekuzaa, sawa, lakini ukagundua kama hapa palikuwa kidogo pana mushkila, unaweza ukasahihisha. Sasa hapa mzee kidogo alikwenda hoja aliyochukua kwa insaf, na hii ni sifa nyingine vile inaweza ikaingia, sawa. Sifa nyingine hii ni nini? Ni insaf. Unapokuwa mfano unamkosoa mtu shekhe, lazima uko insaf, ni vyema kwa uzuri, sio kwa dosari. Insafu sio na dosari. Mashekhe gani bwana, hawajui chochote hawakuna hamna watu kama hivyo. Shehe gani bwana, hawajui chochote, wamesoma wapi? Mmoja ni vishahada vyao tu,
Vikanzu
au shehe vikanzwa hakuna kitu hicho. Insafu, sawa jamaa, lazima uone kitu kwa insafu. Unamkosoa mtu, unamkosoa mtu kwa heshima. Hakuna alikuwa mkamilifu, alikuwa na makosa, lakini vipi utamkosoa ndo swala muhimu. Sio mbele za watu, sio mbele unampakazia mpaka aibu tupu. Sawa. Wewe unaweza ukakosea, yeye kama kakosea hapa au kakosea kule, na inawezekana wewe yeye kakosea hapa dogo, waliadhu billahi, wewe ukaja ukakosea kosa kubwa zaidi. Je, wakati unaofanya nini? Waibishwe mbele za watu,
TV ukatoka kwenye TV.
utolewe kwenye TV. Kama sasa hivi tena unakamata kwenye nini? Kwenye simu, kila mmoja anakuona, eh? Hakuna insafu. Sasa sio katika sifa ya alim. Maulama wanakuwa na insafu, na zile ndio zinazowajengea khashia, zinawajengea vile vile kwa kuweza kukubalika na jamii. Sawa, kuna insafu. Na ikikosekana insafu ndio unashindwa watu wengine mpaka hata kukaa kwenye darasa ya shekhe mwenzio, kwa sababu saa zote unamzaa mwenzio kwamba ana kasoro na wewe ndio ukamilifu. Sawa jamaa, ni tatizo kubwa katika jamii zetu. Ikikosekana insafu hapa na ikhlas, basi utapeleleza wewe katika darasa mashekhe wengi ama hapa kwetu unaweza kukuta mashekhe anakaa, shekhe sasa akakaa katika darasa ya shekhe mwenzake, si aghlab kakaa sasa kusudia hapa shekhe anasomesha naye akaenda akakaa akasikiliza na wanafunzi wako wa shekhe naye akawa jumla ya mwalimu yule. Mara mumekaa kwa mwalimu na wewe unakuwa nini? Ni mwanafunzi, au sio?
Au sivyo jamani? Maana umekaa kwa mtu ambaye anasomesha, wewe ni mwanafunzi wake. Na yeye akija kikaa kwenye darasa yako ukisomesha, wewe kisha kwa nini? Mwanafunzi mtabada. Sasa hiyo watu zinapiga chenga hizo. Anaona kama nikikaa fulani nitakuwa nini? Nimeteremsha daraja. Kumbe ni isafu. Sasa unapata. Sasa inahitajika katika jamii. Lakini leo angalia darasa nyingi zetu hamna. Mwalimu ni peke yake. Basi wanafunzi wanakuwa vile vile hawataki hata kubalika, hata hawataki hata shekhe kuja katika darasa yao. Inajengeka hivyo baadaye. Hatuvitizami vizuri vitu, lakini vile ndio vinavyopunguza ile baraka ya nini? Baraka ya elimu. Na kwa watu zamani walikuwa na maana, walikuwa wanafahamu kwa wakikaa katika darasa za wenzao, na maana walikuwa wamefahamu. Ndio maana wanapotokeana, wanapokhtilafiana, haiwi nini kwao? Haiwi mizozo miko, kwa sababu wanajuana, au sio? Lakini leo kwa sababu nyinyi hamkai, mnakuwa mzozo mkubwa. Kwa hivyo zama akili za ulama wanavyotakiwa wawe katika jamii ya Kiislamu. Tuendelee tumalize. Bidii vile vile inahitajika. Bidii hapa sio ya kutafuta elimu wake, bidii katika kuelimisha na kuongoza watu. Hii ni sifa yake, anatakiwa awe na bidii katika kuelimisha watu. Sawa? Abidii yani awe hima yake ni kuelimisha watu. Anafanya kazi saa zote bila kumchosha, lakini sababu kuna wakati mwingine wanafunzi wanakuwa wanamchosha mwalimu eh? Sawa? Au kuna mashekhe waliochosha wanafunzi. Pengine wanafunzi shekhe yupo anasomesha, kila mtu anakuja na kitabu chake kwa shekhe. Sawa? Kila mtu anaanza shekhe baada ya sala asubuhi kusalisha, kusomesha darasa mpaka saa 4 asubuhi yuko msikitini anasomesha, huyu kaja kitabu chake na kitabu chake mpaka mwisho anakuwa tena anakuwa hasomeshi, ana tafsiri tu hapo basi, neno kwa neno unaondoka. Ndio maana alafu nyewe mnamuona kama shekhe ana nini? Shekhe anasomesha bana, shekhe mpaka kumbe mnamuua muda wake kufanya kazi. Sawa? Kwa sababu wewe huwezi ukawa wewe tangu asubuhi mpaka saa 4 bado uko wapi? Sasa uko msikitini unasomesha, hiyo akili mpaka unasinzia sasa tena mtu inatakiwa vile vile kumpa nafasi kupumzika, kutafuta, kusoma, sawa? Akaweza kufanya matayarisho kwa ajili ya darasa nyingine. La sivyo atakuwa hana matayarisho, anakuja mtu wa kitabu chake pale anasoma, utafsiri neno kwa neno, umeondoka, anakuja mwingine. Lakini inatakiwa bidii kwamba la khal basi kuwe na manhaj fulani, curriculum, mtaala. Unasoma kitabu hichi nyote kwa pamoja, mkimaliza mnachukua kitabu kingine. Sio kila mmoja anakuja na kitabu chake mnakuwa mnammaliza shekhe. Tunafahamu? Na hiyo tabia hiyo ipo sana. Tulisema awe na nini, awe kazama katika elimu na sio kuridhika na kidogo. Awe katika rasikhuna fil ilmi, sawa? Yani daima awe ana sifa hiyo. Awe vile vile ajitahidi katika fani ambazo anaziona yeye yuko mwepesi zaidi, basi aingie zaidi. Na si lazima shekhe kujua kila fani. Tunafahamana? Si lazima. Kama tena shekhe basi awe ajue, awe alim tena ajue kila kitu. Si lazima. Inawezekana katika kitu jambo fulani amekwenda yeye zaidi, ametakhasas, amespecialize katika jambo fulani. Inaweza kama mtu alimu katika hadithi tu. Sawa, alimu katika masuala mengine ya sheria, alimu katika Qur'ani, katika fani hii, wengine katika masuala ya qiraat. Sawa, bali anawezekana. Na wakati mwingine alikuwa na akili kubwa zaidi, anachukua huku na huku na huku. Au sio? Mwingine hawezi kwenda popote isipokuwa katika lugha. Basi anakuwa yeye kazi yake katika lugha. Ndio maana tukasema usimlazimishe wewe shekhe kwa shekhe ukamlazimisha swala ambayo yeye hayuko nini? Hayuko imara, afu kataka kumtia dosari. Mwende katika fani anayoipenda. Sawa? Hiyo akibeba zaidi kwingine, alhamdulillah, khairu wa baraka. Sawa. Alafu ana sifa kuchanganyika na watu.
Alim awe na sifa kuchanganyika na watu. Nini katika sifa bora ni mukhalatat nasi. Ndio mtu katika mtu bora, mtu ambaye anaweza kuchanganyika na watu akaweza kusaidia na akaweza, lakini vile vile akawa yuko salama na shari zao. Kwa hivyo unapochanganyika na watu unapata nafasi ya kuzungumza na watu, kuwasaidia. Lakini kwa wewe munazil, umejitenga na watu, hupo katika jamii, huwezi kusaidia mtu. Au sio jamaa? Utamsaidia nani? Saa zote uko peke yako peke yako, na watu watakuona, watakufanya vile vile peke yako peke yako, au sio jamaa? Kwa hivyo lazima alimu anatakiwa awe karibu na watu, kama anaonekana misikitini, anaonekana wapi, maelekezo anapohitajika tu maelekezo, anatoa maelekezo. Sasa katika kwa nyakati zetu kama hizi sasa hivi, alimu aonekane katika vyombo vya habari, anazungumza, anatoa maelekezo. Tunafahamana? Atoe, aonekane katika vyombo vya nini? Anatoa nini? Au hawezi kutoa maelekezo. Mfano leo kuna radio, kuna TV. Ndio maana watu wengine mfano watu wa mufti wana vipindi vyao maalum cha nini? Kutoka kwa mufti, au sio? Sasa ndio kama vile yaani kwenye radio humuoni, lakini unakuwa unasikia, unajua shekha katika ofisi ya mufti anatoa maelekezo. Sasa inavyotakiwa vile vile, au mufti mwenyewe vile vile anaweza akawa na kipindi chake, au sio? Akawa anatokeza kwenye radio, anasikilikana, watu wanajua. Sasa ile ndio karibu, kwa sababu hawezi yeye kama mufti akawa kila pahala akakwepo, lakini yeye anatumia media. Allah ametusakhirishia nini? Chombo cha habari. Akipata kwenye TV, ahlan wa sahlan. Hilo inamfanyisha mtu yule shekha awe nini? Awe karibu na watu. Lakini alikuwa peke yake. Mfano wewe tuseme leo ofisi ya mufti au wakfu haina kipindi chochote katika TV au katika radio, atajulikana kama kuna ofisi ya mufti? Lakini wanafanya vipindi mbalimbali kutoka kwa mufti, majabu na ya dini ya Kiislamu, anajibu mashehe. Sasa ndio ule ndio ukaribu wenyewe kama ule tunaozungumzia. Unapata wewe kufanya kutatua mambo yaliokuwa yanahusu watu, na unasubiria adha zao watu. Upole na wepesi sifa yake nyingine. Kutoa nasaha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na watu wake. Yani wewe yani anatoa nasaha, maelekezo ndio tulosema. Akiwa yuko karibu bila shaka atapata kutoa maelekezo yanayohitajika katika jamii. Kujitakasa nafsi sifa yake nyingine, au saa zote make najitahidi katika tazkiyatu nafsi, kwa sababu yeye ni kigezo, lazima azidishe katika kuwa bora, kwa sababu watu wanasoma kwako. Tunasema binadamu tunaathiriana, eh? Kuna kuathiri na kuathiriwa. Kwa hivyo ile hali yako, mtu alimu anapokuwa bora, tabia zake nzuri, watu wanajifunza kwake. Haji kusema kama fuata maneno yangu usifuate nini vitendo vyangu. Huyu Sheikh Ali hata akija kule tumfukuze huyo. Tusimpe ya time hata siku moja. Akija kusema fuata maneno yangu, bana mimi lakini nazungumza, lakini mimi nataka watu wafuate maneno yangu tu, wasifuate vitendo vyangu, niacheni mmoja. Huyo hatumtaki. Anatakiwa mtu vitendo na nini na maneno viwe sawa sawa, ndio Muislamu. Kwa hiyo ukimwona mtu kama huyo, mwambie la, hata kama anasomesha pale afu anasema msipeleke kumsomesha mtu wako, kwa sababu ataathirika vile, yeye atakuwa vile vile, kwa sababu atakuwa akabeba kwa shekhe wake. Tufahamu jamaa, eh? Watu tunabadilishana vitu kwa njia tusiyojua sisi, mawadda, mapenzi kwa njia ambazo watu zile za ndani kabisa, sio zile za kwa hivyo tunaathiriana katika masuala kama haya. Awe mbele katika kuongoza umma, subira, yaqini, elimu na awe mwadilifu katika sifa zake. Kuachana na mizozo na mijadala isiyo na faida. Alimu hatakiwi kuingia katika mizozo, katika ikhtilafu hizi. Basi saa zote ipo kwenye mizozo. Jambo dogo anapenda mizozo. La, mwanachuoni hawi. Kwanza atakuwa na nafasi hiyo ya mizozo. Iko unashughulikia jamii na nini, utakuwa na nafasi ya kuzozana na watu. Ha?
Itakuwa kama ile msemo wa Kisudani, itakuwa wanasema sasa alimu anakwenda zake na shughuli zake, unaacha huko wanapiga kelele alkalbu yambah waljamalu mashi. Wasudan anasema alkalbu yambah waljamalu mashi, yani wewe ni sawa ile ngamia, mbwa akimwona ngamia anampiga anabweka, lakini ngamia yuko nini? Hata ageuke na shughuli zake, anakwenda zake na safari, anaacha hiyo, anapiga kelele. Sasa ndio mwanachuoni anataka mfano kama hivyo, maana asishughulishwe na mizozo, yeye ashughulishwe na nini? Kazi yake kubwa aliyokuwa nayo, asiingie katika ile mizozo ya watu kwa hivi hivi hivi. Anapotakiwa kutoa rai yake sadida, anatoa rai iliyokuwa sahihi, lakini sio kuingia katika mjadala. Kufahamu mjadala leo tunaita nini? Wanafanya watu wanaita nini wenyewe, sio wanaita mjadala, sio kitu gani, wanasimamisha hapo shekhe na shehe wanazozana watu huko, huyu kakusanya matabu 50, huyu kado 100, katikati hapo wanasimamisha nini? Mwisho hakuna hata mmoja anayetoka. Kama anapoongea katika swala la maulidi ilikuwa ilifanyika ilikuwa maulidi ile Kenya ilifanyika, mwisho wake hakuna nini, kila mmoja ni kutukanana tu kama sio hivi na nini, kila mmoja kavaa jasi basi leo mwandamo.
Mwandamo.
Ile mizo haina, unatakiwa kutoa maelekezo katika masuala hayo, sio siku zote mjadala hazileti nini, hazileti matunda. Mjadala unazaa mjadala mwingine, sawa, unazaa mjadala mwingine mzito zaidi. Kwa sote mnakuwa nyinyi mnagombana gombana. Tumalizie inshallah, muda ushamaliza. Kuachana na mzozo tumesema hiyo ni katika shughuli yake, na daima awe yeye anakwenda katika ile manhaji nubuwa, anafuatane, ajitahidi kufuata sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio sifa za alim katika Uislamu. Kazi yake kwa ujumla kubwa kwenye umma, kazi gani? Mbili tatu hizi za mwisho. Kubainisha haki kwa umma, hizi ni kazi Ndio pale tumesema sifa zake zana. Kubainisha kazi, kufunza dini sahihi, mbali na mambo ya bida bida, uzushi uzushi, ajitahidi kufundisha vyema yanayohitajika kwa watu, sio unayotaka wewe. Hii ni nukta muhimu katika kazi. Alimu anatakiwa yale ajue mahitajio ya umma ni kitu gani, umma unahitajia jambo gani, hana taaluma gani inahitajika. Kwa hivyo unatakiwa wewe saa zote uwe nani, uwe macho kujua mahitajio ya watu, sio wewe unataka kusomesha wewe tu unachotaka mwenyewe, utakuwa hujatibu nini, hujatibu matatizo. Kwa hivyo lazima ujue matatizo ni kitu gani hapa kinahitajika kufunzwa zaidi. Kwa hivyo tunasema uwe na mbinu za kupeleka ule ujumbe. Na wako watu wanasomesha kwa sababu anachotaka yeye, anaweza kutafuta kitabu hata kipo akakusomesha kwa sababu kakipenda kitabu kile, lakini watu hawa nini, hawana mahitaji yale. Sawa. Sasa wewe unakwenda katika nchi yenye ukame, unaenda kuzungumzia zaka. Sasa pala tayari ukame ushapiga. Sawa. Ukame. Ndio kwa sababu zangu micheeni wakati wa kaskazi. Jua kali, ushaungua ardhi. Wewe unaenda kuambia nini? Hamtoi zaka huko na nini? Ebo, watakupiga makofi wao pale utajua unataka kufanya nini? Kitu gani cha kuwasaidia pale? Sawa? Jamaa, katika hali kama hii katika Uislamu tunataka tufanye hichi na nini? Je, wako watu wa kusaidia wenzao? Pale wewe uharakize watu kutoa sadaka kusaidia wale. Sio waambie watu wa Micheweni wa kaskazi kali ukaambia wao watu wa nini? Watu wenzake. Naelekea. Kwa hivyo zama wewe unajua kitu gani unafanya. Au vile vile dawa afanye kazi yake, kutoa maelekezo, fatwa zile zilikuwa sahihi. Sawa. Nasaha apeleke nasaha, na watu kuelekeza daima kwenye haki, na kujitahidi kufanya shura. Sawa, alimu mwanachuoni anatakiwa daima ashirikishe watu wanaohitajika katika masuala mbalimbali kwa pamoja, shura. Na shura haina maana kwamba kusanya watu wote wa msikitini kama wanavyofahamu watu.
Watu wengi kuambia shura wanafikiri kwamba watu wa mtaa wote waite waje msikitini hapa ndo tufanye shura. Hiyo itakuwa si shura tena, itakuwa mkutano wa nini? Mkutano wa hadhara. Sasa shura maana unatafuta watu ambao wanafahamu katika masuala fulani, watakusaidia. Kama baraza la wawakilishi ni aina ya shura. Kama baraza la au pahala fulani katika ofisi fulani, kila wiki wanakaa watu viongozi, ndio shura ile inahesabiwa. Halmashauri. Na halmashauri ndio neno sahihi hasa, tena la maana ambia ahli shura ndio maana yake. Ile sisi tumekata pale mwanzo tukaenda hal moja kwa moja, lakini ile asili nini? Ahal shura, watu wa mashauri ndio maana yake. Sawa, ile halmashauri sisi tumeona tabu kuitaja ile aya mwanzo, tumefuta aya mwanzo, kwa hivyo tumetaja kwa ufupi tu kwa halmashauri, lakini ni ahal mashauri, watu wa nini? Watu wa mashauri. Ndio inavyokuwa. Huwezi kusanya ofisi nzima. Abdullah, inawezekana ofisi nzima ya nini ya wataalamu wale kila Jumatatu mkafanya nini morning nini mnaita? Inawezekana? Haiwezekani. Lakini wako watu maalum, watu wa vitengo wanakaa wanaangalia, au sio kitu gani kifanyike. Ndio maana kwa hivyo lazima nani alim vile vile awe anapendelea kuwa kufanya shashura kwa watu wake. Mwisho kabisa awe na siasa njema. Awe na nini? Siasa njema. Siasa maana ni siasa, mipango mizuri maana. Ndio maana yake siasa. Tunaposema awe na siasa njema, awe na mipango, yani vipi kuongoza watu, awe mzuri katika kufanya kuongoza watu. Kwa maana yeye anahitajia na yeye kuwa nani? Kusoma njia za nini? Vipi kuongoza watu. Kwa haya ndio tunataka kuongeza katika kufahamu maana hii, inama yakhsha Allah min ibadihi ulama, kutazama hizi sifa za ulama na wajibu wao katika jamii. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Jazakumullah. Sallallahu.